Tanzania. Mambo vipi? Wakubwa shikamoni. Sidhani kama mkubwa labda. Sasa naanza rasmi eh? Okay. Tutafanya speech fupi ya kueleza kwa nini nimewaita hapa. Umeona? Napenda kutambua uwepo wa Principal Marketer T-Pesa Bi Dorothy Urio, mkurugenzi wa Kwetu ni Kwetu Foundation, alafu mkurugenzi wa kampuni ya Afridiam, mkurugenzi mwenzangu mwenza, mkurugenzi wa Voice of Women Organization, Mheshimiwa Diwani wa Kawe ndugu Mute Rwakatare. Napenda kutambua uwepo wangu mimi hapa, wafanyakazi wa T-Pesa na TTCL Corporation. Tunarudi kwenye serikali. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali yangu ya mtaa Mbezi Beach B, Madam, naomba upunge mkono. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wawakilishi kama wapo, napenda kutambua uwepo wenu, na vile vile kuna wana UVCCM wenzangu wapo, wafanyakazi wenzetu wa Kwetu ni Kwetu Foundation, wafanyakazi wa Afridiam Limited Company, na wafanyakazi wa Voice of Women Organization. Na mwisho kabisa kwenu nyinyi wanahabari, kwanza nawashukuru sana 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 kwa kuja. Mbona msemi asante? Okay. Habarini za mchana. Tunawashukuru kwa namna ya kipekee kwa kuweza kujumuika nasi katika tukio letu la leo tarehe 8 mwezi wa 7 2021, uzinduzi wa Baby Madaha Charity Tour kwa udhamini wa kampuni ya T-Pesa. Tunatambua kuwa majukumu mengi sana ya kujenga taifa yanawabana, lakini mmeamua kutoa kipaumbele juu ya jambo hili. Ndugu waalikwa, Voice of Women Organization ni shirika lisilo la kiserikali kwa maana ya NGO yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach B. Limesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali Act namba 24 ya mwaka 2002 kwa namba za usajili 00 NGO stroke R stroke 029 chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Shirika linajishughulisha na shughuli za kijamii haswa makundi maalum ambayo ni wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu. Ndugu waalikwa, Baby Madaha Charity Tour kwa udhamini wa T-Pesa ni kampeni maalum iliyoanzishwa ili kuyafikia makundi maalum katika jamii ambayo ni wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu wanaoishi katika mazingira magumu ili kuhakikisha inawakomboa kifikra, kielimu, afya na kiuchumi. Ziara hii ama tour hii inatarajiwa kufanyika Tanzania nzima na mikoa tutakayoanza nayo ni Mbeya, Iringa, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam, chini ya udhamini mkubwa kutoka kwenye kampuni ya kizalendo inayowajali watumiaji wake na yenye gharama nafuu na salama, T-Pesa. Ndugu alika, kupitia Baby Madaha Charity Tour, sisi kama washiriki tutatembelea na kutoa misaada kwa vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Pia wanachama wa Voice of Women Organization pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa pia watapata elimu juu ya mfumo wetu kutoka Voice of Women ambao unahusisha na biashara chapchap. Wataunganishwa na huduma ya T-Pesa. Hivyo basi sisi kama shirika tumepata kampuni sahihi katika kampeni hii kurudisha tabasamu lililopotea kwa makundi yote tunayoenda kuyafikia. Mwisho, ndugu waalikwa, kwa mara nyingine napenda kushukuru uongozi mzima wa T-Pesa wakiongozwa na mkurugenzi wa kampuni ya T-Pesa, na pia nawashukuru wageni wote waalikwa kwa kuweza kufika. Asanteni kwa kunisikiliza. T-Pesa ni nafuu na salama. Nadhani tumemaliza segment yetu ya kwanza.
Kwa sababu leo tuna surprise tu. So tafadhali tunaomba tuzime simu. Kama mnavyoona ni hivi. This is Baby Madaha Charity Tour na T-Pesa. Ni shughuli ya kijamii ambayo tunaenda kuifanya kwa udhamini mkubwa wa T-Pesa. Na T-Pesa wameonelea umuhimu wa kuleta mabadiliko chanya kwa jamii, kwa maana kwamba tunaenda kugusa watu wa aina zote kutokana na T-Pesa kuwa na tozo yenye gharama nafuu, gharama ambayo kila mwananchi wa Kitanzania anaweza kuimudu. Kama ni wakala wamepata bahati ya kupata kwamba wanapata faida ya zaidi ya 50%. Sasa kwa nini isiwe T-Pesa? Kwa hiyo hatuendi kugusa matajiri tu, tunaenda kugusa hadi wale watu wa hali ya chini. Tutatembelea hospitali zote za serikali ambazo ndo kwanza zinaanza, pengine wana shida ya mashuka, wana shida na hivi. Tutembelea vituo vya watoto yatima na pia kuwaona wajasiriamali wadogo ambao walikuwa hawawezi kujimudu wao wenyewe, kuwatafutia makampuni kupitia mfumo huu wa biashara chapchap ili waweze kufanya biashara zao kwa ufanisi na kwa unafuu zaidi. Kama ilivyo moto wetu wa T-Pesa inasema rudi nyumbani kumenoga, nafuu na salama. So kwa upande wa Baby Madaha Charity Tour nakaribisha maswali kwa segment ya kwanza. Karibuni ndugu waandishi.
Labda pengine nini ambacho hasa kimekusukuma wewe ukafikiria kufanya kitu hiki? Na pengine wapo wengi ambao wana uwezo wa kufanya hivi hawajafikiria kufanya hivi, unawaambiaje?
Okay. Kwa kweli kikubwa zaidi ni kwamba nilikuwa nasema kwamba Mwenyezi Mungu amenipa mimi kipaji hiki, umeona, na kimenifaidisha, nimeweza kupata faida moja mbili tatu. Sasa je, kwa wale ambao wako na less privilege, watu ambao hawana uwezo, nawasaidia vipi mimi kama Baby Madaha? Nina umaarufu na uwezo wa kwenda sehemu labda kwenye kampuni nikawaambia basi toeni msaada katika hivi. Kwa hiyo hicho kitu kilinisukuma kwamba kutoa ni moyo na si utajiri. Then nikaamua kwamba niwasilishe kwa mkurugenzi mwenzangu wa Voice of Women, tukajadiliana, tukaamua kufanya hiki kitu. Kwa wengine pia nawashauri kwamba hiki kitu ni kizuri, ukiwa kama msanii unatakiwa utoe kwa jamii, kwa sababu hii ndio pati yenyewe kwamba unaleta mabadiliko chanya. Kwa mfano kama hapa tuko na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa Mbezi Beach B, huwa tunashirikiana katika usafi, tunashirikiana katika kwenda kuwasaidia watu wenye mazingira magumu, kuwatembelea wagonjwa. Kwa hiyo naomba watu waige mfano. Mbezi Beach B tuko wengi, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Nandy, kuna Country Boy, wasanii wako wengi. Naombeni jamani muungane na mimi. Umeona, nimeonesha njia hii ya Baby Madaha Charity Tour. Kwa hiyo sisi kama wasanii, sio wa muziki tu, vile vile filamu, kwa sababu mimi nafanya vyote. Tuungane, kutoa sio moyo, amini kutoa ni moyo, sio utajiri. Tuungane tuweze kuleta mabadiliko katika jamii yetu kupitia sisi, kuwe basi na kitu ambacho tumeacha, alama ambayo tumeacha. Baby Madaha alikuwa mwanamuziki, lakini alifanya nini? Je, alikuwa na skendo tu za magazetini? Hapana, aliweza kusaidia jamii. Ukisaidia nyumba mbili tatu, wakina mama wakapata kujifungua salama, ukawasaidia wagonjwa wasiojiweza, unapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Nadhani ni hiyo, ni kilichonisukuma ni roho nzuri na uwepo wa Mwenyezi Mungu pia. Okay. Kuna yeyote ambaye ana swali? Sasa basi, kabla hatujafunga segment yetu ya kwanza, napenda kumkaribisha mkurugenzi kutoka T-Pesa. Ya karibu.
Ili tuweze kufikia hichi kitu anachofanya hii charity tour ya Baby Madaha, kwanza tumekubaliana, Baby Madaha hajasema, lakini tumekubaliana yeye atakuwa ambassador kwa miezi 3 wa T-Pesa. Kwa hiyo atatumia social media zote ambazo sisi tunazitumia na yeye anazitumia. Kwa hiyo atatangaza T-Pesa, unaelewa nikisema ambassador, kila anapoenda atakuwa anaongelea T-Pesa, na social media tutatumia Instagram, Facebook, tuna account za T-Pesa ndo atakuwa anatumia hizo. Na pia huko anakoenda kuna redio tumeshazichagua ambazo Baby Madaha atakuwa kwenye kila mkoa, zile redio ambazo zina hit atasimama pale kuongea Ndio tutaweza kujulikana.
Ameharibu sasa surprise yangu kwa sababu hapa nilikuwa naenda kusema sasa mimi ndo Madam Balozi. Ili hivyo. Isiko bwana. Mwingine ambaye ana swali? Tayari?